Nyama, nikute nini. Huo ni ukatili wa kiuchumi jamani, si ndivyo? Lakini vile vile mtu anadhibiti matumizi mpaka mwisho. Mlimsikia yule mama wa Lindi, sijui Mtwara, akisema mume wake amempa talaka kwa sababu kulikuwa kuna vipande 7 vya nyama, akaja akavikagua akavikuta vitatu, mama keshakula 4, ndio hivyo akapewa talaka. Mlisikia mkusikia? Ule ni ukatili. Baba hanunui nyama, amekaa miezi 6. Leo alipokuja mama anachemsha, anaonja, kumbe baba kahesabu vipande, ameangalia, kumbe vipande vimebakia vitatu vinne, kesha vila, akapewa talaka. Mpo wakina mama? Kwa hiyo jamani, mnapoambiwa tushughulike na uchumi, tushughulike na uchumi. Akikwambia vile vipande vitatu viko wapi, unakwenda kumnunulia kilo 5, unamletea baba, nyama yako hii hapa, ule mpaka uchoke. Sasa unaanza kutoa maelezo, sasa mume wangu na wewe pia vipande vitatu huna, wewe uko hohe hahe. Kama na wewe umebakia huko kulalamikia vipande vitatu, umebakia peke yako, sisi wenzako hatuko huko, tulishatoka. Lakini swala lingine ni kunyimwa fedha za matumizi kama ambavyo imesemwa, na sababu nyingi ni kukosa elimu, sababu nyingine ni mila na desturi, sababu nyingine ni sheria dhaifu, lakini na umaskini pia ni sababu ya ukatili. Tuna ukatili wa kijinsia una athari ya kiafya. Mtu anaweza akapata sonona, au mtu akipigwa sana anaweza akaathirika hata akafa, lakini mwingine akapata sonona. Lakini kuna athari ya kiuchumi pia. Mtu anapigwa, kama unaenda sokoni, huendi tena sokoni, utasikia aibu. Kwa hiyo hutaweza kushughulika na shughuli zako za kiuchumi. Kwa hiyo tufanye nini? Tunapofanyiwa ukatili wa kijinsia ni lazima tutoe taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi. Kule polisi kuna madawati maalum kwa ajili ya kushughulikia masuala haya. Akina baba, ninaomba niwahamasishe, mnanyimwa unyumba huko nyumbani, ile ni ukatili wa kisaikolojia. Akina mama mpo, hampaswi kufanya huo ukatili. Mnawanyima watu, akichepuka ni shida, akiwa nyumbani unampangia, akichepuka. Sasa huyu mtu aende wapi? Huo ni ukatili, na ukienda kushitakiwa utakwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo jamani, njia nyingine ya kukomesha ukatili ni malezi na makuzi. Tuimarishe malezi. Mtoto wa kiume aliyelelewa vizuri, hajaona mama yake na baba yake wakipigana, sio rahisi huyo mtoto kwenda kupigana na mke wake. Lakini kama amelelewa kwenye familia inayopigana kila siku, atajua huo ndio utaratibu wa kumfundisha mwanamke, atakuwa anampiga wakati wote. Kwa hiyo malezi na makuzi ya watoto wetu yana athari katika ukatili wa kijinsia. Lakini jambo la mwisho ni elimu kwa jamii. Naomba tuendelee kuelimishana, afisa ustawi endelea kuelimisha watu ili waweze kukomesha ukatili wa kijinsia. Akina mama oye! Sasa mimi kitu ninachowaachia ni kwamba kazi ya malezi na makuzi sio kazi ya mama, na ni kazi ya pamoja. Ni kazi ya kushirikiana wazazi, kushirikiana walimu na viongozi wa dini wako mahali hapa. Kule mashuleni tupeleke elimu za dini, na viongozi wetu wa dini nao wana mchango mkubwa sana katika masuala ya malezi na makuzi, ili wawabadilishe watoto, na ili kesho tukikutana tuone watoto wa Singida wako tofauti kuliko watoto wengine wote. Mimi ninamuomba Mungu atusaidie kila mmoja aende akarekebishe watoto wake katika familia yake, na hatimaye tutakuwa na Singida yenye maadili. Akina mama oye!